Binti mfalme, nimepata taarifa umeshaanza kupenda na umependa. Wakati nilikwambia chanzo cha matatizo yote katika ardhi hii ni wewe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Unachokitafuta utakipata. Mimi ni Gangandere Amambo Gabala Golowolo Chiwelo, binti mfalme.
Ah, wananiita mganga Baisa, mganga wa waganga, mganga Ndele. Unataka kuharibu kijiji chetu cha Itumbi? Sio rahisi. Itumbi ni ya mababu, Itumbi ni ya mabibi na Itumbi ni ya kwetu. Sasa huwezi ukaiharibu kizembe. Nitasimamia na kuilinda Itumbi yetu yote.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Adela rafiki yangu, nimekuita hapa nina jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Ni kuhusu Luta.
Amefanya nini?
Luta hana mpango kabisa wa kunioa, na akasema nimsahau kabisa. Rafiki yangu, naomba unisaidie.
Sasa mimi nitakusaidiaje tena?
Naomba ukaongee na Luta.
Sasa unahisi mimi atanielewa kweli?
Atakuelewa. Akiongea na watu tofauti tofauti ataelewa.
Sawa, mimi nitaongea naye. Basi na wewe sio unakaa kinyonge. Changamka. Muda wote umelegealegea. Usijali, mimi Luta nitaongea naye na atakuoa tu. Sawa?
Sawa.
Tiger, mara ngapi nimekuambia usifuatilie maisha yangu? Mbona unakuwa sio muelewa? Kilichokufanya wewe utoe miguu yako katika ufalme ukamfuate Kobelo ni nini?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Tiger, ujue nakuheshimu sana wewe. Kobelo ni mume wangu mtarajiwa na nina malengo thabiti na yeye. Umesikia? Kwa naomba usimfuatilie. Kwa nini unashindwa kunipa amani hata kidogo tu? Ujue nakuheshimu kama kakangu eti.
Lakini hamna kitu chochote nilichofanyia Kobelo. Kwani akaja kukwambia nini?
Kusema Kobelo ni mpumbavu, ni mjinga, atoke huko aanze kuniongopea mimi. Kibaya zaidi, umeenda umemkita na mkuki wako, ungemuumiza. Sasa wewe, nilikuonya mara ya kwanza, nimeona unisikilizi. Natoka hapa naenda kumweleza Malikia juu ya swala hili, naye Malikia ataenda kumweleza mfalme, kisha ufukuzwe kazi hapa.
Hapana Mage, tusifikie huko. Unajua fika Mage nakupenda. Naomba tusifikie huko. Hamna chochote nilichomfanyia Kobelo.
We! Nishasema sirudi mara mbili. Kaa mbali na mimi na kuheshimu, jiheshimu.
Komoni.
Dadu.
Neema rafiki yangu, nimekuja hapa kwa sababu nahitaji msaada wako. Kiukweli kuna binti anachanganya sana kichwa changu, ananivurugia mahusiano yangu.
He, mdogo wangu, yaani una swala kama hilo na uniambii mapema? Unamuona shemeji yako? Nimemloga.
Umemloga?
Eh, ila iwe siri yako, kwa sababu wanaume wa siku hizi bila hayo mambo hawaendi kabisa. Ila nitakusaidia rafiki yangu, kwa sababu mimi nazijua dawa nyingi sana, bibi yangu ashanifundisha. Ila kwa leo sitakusaidia kwa sababu hizo dawa zinapatikana huko mabondeni. Nitakusaidia siku nyingine, ila kikubwa usikosee tu masharti.
Dada, nakuahidi sitokosea masharti.
Komoni.
Dadu. Naomba ukanitie baba. Komoni.
Dadu. Karibu binti yangu.
Asante baba. Baba, nimekuja kuzungumza na wewe. Kuna taarifa nataka nikupe baba. Si unajua binti yako nimekuwa eh? Nimepata mchumba baba. Nataka kuolewa.
Chiwelu binti yangu, unasemaje?
Nimepata mchumba baba. Nikaona nikuletee hizi taarifa.
Hauruhusiwi kuolewa na hautokuja kuolewa. Hii ni mila na desturi ya kijiji chetu. Umenivuruga sana mwanangu, na umeniharibia siku. Unaweza kwenda, unaweza kwenda.
Komoni.
Dadu. Amina, mlimbwende wa kijiji hiki chote, mwanamke unayevutia wote, tena unavutia mpaka waume za watu. Nasikitika sana, unajikuta tena unajisogeza karibu na Keli wakati unajua kabisa Keli ni mume mtarajiwa wa mdogo wangu. Tena unajisifia kijijini kote kwamba Keli ni mume wako mtarajiwa. Labda nikwambie kitu Amina, uliza hapa kijijini Mwakinego ni nani? Mimi ndo Mwakinego mwenye nguvu misili ya nyoka mwekundu, tena yule nyoka ambaye haonekani, mwenye sumu kali. Nataka nikwambie kitu kimoja, Kama nitasimama na wewe kwa wakati mwingine, basi ujue nitasimama kukufanya kitu kibaya.
Katika kijiji chetu sijawahi kumwona mwanaume kama wewe. Wewe na mapenzi ya mdogo wako wapi na wapi? Au tunachangia?
Unasemaje wewe?
Au tunachangia? Subutu, nipige kama hujui adhabu za kijiji hichi. Na kama hujui adhabu za mfalme nipige. Tena nikwambie, nenda kamwambie Wande akae mbali na Keri. La sivyo nitamnyoosha.
Uga. Uga Amina. Labda kama sio mimi Mwakinego. Hii vita bado mbichi. Hii ngoma si ya watoto.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Komoni.
Dadu.
Samani Luta, unajua nimekusimamisha na kazi zako.
Usijali, ni vitu vya kawaida sana. Karibu.
Kuna jambo limenileta hapa. Luta, Sada anakupenda sana na Sada anatamani sana umuoe. Sada ni binti mzuri sana hapa kijijini. Tafadhali hebu jaribu kumuoa, umheshimishe hata kidogo.
Adela, Sada ndo amekutuma hivyo eh? Ananipenda sana. Hali hapa kijijini nadhani unaijua, si ndio?
Mm.
Sawa. Nilitegemea unazungumzia hali ya kumaliza matatizo ya hapa kijijini, na wewe kama binti mdogo kabisa unaongelea mambo ya Sada. Vipi, wewe umeolewa?
Hapana.
Sasa nisikilize nikwambie, nenda kaolewe. Ukiolewa uje kuniambia.
Sasa Luta,
Nenda kaolewe man.
Komoni.
Dadu, unaweza ukanyanyuka.
Chiwelu binti mfalme, kakako ameshaniambia kila kitu. Embu fanya wepesi tuoane kwa haraka. Mimi nipo tayari kumiliki binti mfalme. Chiwelu, utaficha mpaka lini? Mimi najua unanipenda na umeshamwambia hadi kakaako.
Nyamaza wewe. Sikiliza, nafikiri unafahamu na kuheshimu kwa sababu wewe ni rafiki wa kakaangu, na nafikiri unafahamu unachotakiwa ni kuniheshimu. Tofauti na hapo, hizi taarifa zitamfikia mfalme, na unatakiwa uchunge hicho kinywa chako.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Dadu. Lucy, nimeagizwa na Malkia. Nimekutafuta sana leo, lakini nikaambiwa upo shambani. Siku zote mjumbe hauawi. Malkia kaniagiza ya kwamba ukiendelea na huo mdomo, jambo lolote litakalo kutokea utajuta kuzaliwa kwenye hichi kijiji.
Abi, ina maana wewe unafurahia mambo yanayotokea hapa kijijini? Kwenye kijiji chetu tuna ukame mkubwa sana wa maji, mazao pia hayaoti, mvua pia hazinyeshi kwenye hiki kijiji. Mimi ni mwanakijiji, siwezi kukubali kijiji changu kiteketee. Sitaogopa kupotea na sitojali chochote. Siwezi kukubali kijiji changu kiendelee kuharibika. Yeye ni malkia na ni wajibu wake kutusaidia sisi wanakijiji. Mimi sitojali chochote, nitahakikisha nakipambania hiki kijiji.
Komoni. Dadu. Rafiki yangu Wenjo, si nimekutana na Sada. Mama Sada ni ana shida. Eti kaniambia, oh, Adela, naomba uende kwa Luta ukaongee naye anioe.
Hey, Sada na Luta si wanapendana jamani? Kwani bado hawajaoana?
Wao ni wapi? Wakati mimi ndo ananituma kama kowadi nikamuongelee kwa Luta. Haya mama, nikatoka hapo nikaenda kwa Luta mama, shambani kwake. Nikafika pale na komwe langu Luta komoni dadu, nikajua mambo yanaenda sawa. Ndugu yangu, nikaanza kumwambia Luta, Sada anakupenda, anaumia sana, unamuumiza, tafadhali muoe. Alichonijibu, wewe kwanza umeolewa? Akasema ukiolewa wewe na mimi namuoa Sada. Kimoyomoyo nikasema uko hadi basi.
Ehe, na unaolewa lini ndugu yetu? Maana
Ushanitibua sasa. Yaani mtu anamletea umbea ananiuliza maswala yangu mimi ya kuolewa. Kwani wewe umeolewa?
Na umezidi.
Komoni.
Dadu.
Igambalira lyaliyu mama, igambalira lyaliyu mama.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.